Huku Germany niliwaambia gari ni cheap, but the cheaper the car, the higher the cost. The cheaper the car, the higher the cost. Naongea hivi juu niko na kahoma kiasi, tonsils huku zimekazana, nimefungana kama mwenda wazimu. So hii gari imekataa kujifungua nini, hii mlango ingine, sijui shida ni nini. Nimejaribu kufungua haifunguki. So mambo Germany ni mingi, na hii gari inafaa iende TÜV this April na imeanza kusumbua. TÜV ni kama ile ni ya NTSA ile ya Kenya, so inafaa iende this April 23rd na mlango ifunguki. Na in Germany anything slight mistake kwa gari it will never pass hiyo NTSA. Na huko kuna corruption lazima ukazane nayo utengeneze, ikiwa fiti upeleke kwa hiyo TÜV ndio wakupitishe ndio uweze kuendesha gari Germany, hata kama ni mpya aje, kama ni mzee aje, either 1 year, 2 years, 3 years ndio unapatiwa duration until next TÜV, unaambiwa kama ni 2025, 2026. So gari imekataa, hey, hey. Siwezi fanya anything. So ukiwa Germany uko na pesa, nunua gari mpya. You can get good cars at €10,000. No, iko poa hiyo. 10,000, 20,000, 30,000 euro. Ni gari poa hiyo. Anything less than €10,000, hii ni mkebe, itakusumbua. Mara leo tiles sijui imefanya nini, kesho mataa sijui imefanya nini, kesho kutwa handbrake haifanyi, hii siku ingine unasikia juu oh, sijui Kupplung ni kama gear haifanyi, kesho kutwa unaambiwa sijui oh, problems. So niko hapo kwa gari nafikiria kama niende kwa nani ya mechanic, sijui kama atakubali. Juu leo ni saa tu na saa tu jioni, unacheki, na kesho ni Sunday, hawafungui nini garage. So sijui nikae hapa nijaribu kutengeneza kiasi nione kama iko fiti ama ningoje tu Monday ndio nipeleke kwa fundi. Na huku niliwaambia huwezi peleka gari tu hivi hivi kwa fundi, lazima book appointment sijui nini. Mambo ni mengi Germany. So niko tu hapa, I'm still thinking. Germany just make small money, hii imeharibika. Like last month mashine ya kufua ilispoil tu yenyewe. Yani in Germany just make small money, like unajua leo hii mwezi nimeingiza ka kitu kidogo kidogo, mashine tu ina stop yenyewe, hata izunguke haifui nguo, so inabidi utupe hiyo mkebe tena you buy another one. Na mimi sipendi kununua vitu za kulipanga polepole, nataka tu kama na buy kitu nalipa once, hiyo story inaisha. Hii ya kukatanga nini kwa payslip every month ni kama naona ni kama ni slavery. Juu hauna peace. Inafika end month, oh, sijalipa hii bill, so sijafanya nini na nini, oh, barua inakuja, hii pesa yako hatujaiona, ushalipa vizuri, uliwalipa, wanakuambia oh, pesa hatujaona tena, unaongeza some extra charges. So unapatanga ka kitu inauzwa €700, you will pay more than €100, at 100, €1000 juu hizo kurikaa kurikaa kurikaa, unacheki. So naona ni kama nini enslavement hiyo ya kulipanga every month. Ama nini, wenye mko Germany mnafanyanga aje? You pay every month ama when you have money you just go for quality things like cheap and then una enjoy? Because in Germany naambia you can drive any car you want as long as your payslip inakubali kukata pesa fulani, ulipe nyumba. Juu huku usipolipa nyumba utakuwa homeless na mtu hawezi kusaidia. Hata your Kenyans wenye wako huku unawaambia nimefungiwa nyumba, but huwezi fungiwa nyumba, as in umekuwa homeless, hawezi kuhost. So lazima ujue rent first, then food, then sasa hizi vitu zingine. So nakazana kazana pa kiasi. So do you pay your bills monthly ama Ukiwa na pesa, you just buy once. Lakini msidanganye Wakenya, nawajua kuna simu za nguvu, lakini mnalipianga €100 per month ama €50. Hey, Kenyans in Germany, amwambiangi watu ukweli. Ambia mtu nimenunua simu iPhone 14 but nalipia €50 per month. We won't bite you. Iko poa because umesema ukweli because you are real. Be real. Ile kitu iko, be real. Like kama kitu ni cheap, ni cheap. Kama kitu umenunua na rate, unasema tu nimenunua na rate. Ni bongo ananiangalia pale, anashangaa nafanya nini. So jamani, mambo ni mengi. So ukitaka kununua gari, just buy a new car ama second hand ama gari iko more pesa, iko more like €10,000. Eh? Hiyo ni like 1 million Kenya shillings. Unacheki? Sa buy gari ya 1 million itakupeleka vizuri, but hizi the below 1 million Kenya shillings, ah, tabu tupu. Tena kupelekea fundi ni pesa. Anakwambia sijui huu kufungua gari ni pesa fulani, tax ni pesa fulani. So unaenda kwa mechanic, anakwambia acha niangalie, anaangalia gari, alafu sasa bili ikikuja, umeweka sijui aliweka oil, sijui alifanya nini, akafanya nini, akaongeza tax, unapata pesa yako imefika karibu ile pesa huku una expect. So lazima tu mpelekee gari, alafu namuuliza, wewe ni aje, ni pesa ngapi? Mnasikizana kwanza. Kwanza kuna mzee mwingine Mwitaliano hapo. Jamani, imenionyesha mambo. Au kama mzee ni hatari. Unampelekea gari, anakwambia keine Sorge, ya? Nitaangalia gari. Acha gari kujia 5. Unapata ametengeneza kila kitu, gari iko set. Alafu akuja anakuambia ingia ndani, enda nayo nyumbani. Anything ikifanyika kama ni mbaya uniambie. Wewe umefurahi, hajakulipisha. Unaenda nyumbani unazunguka na gari, yenyewe ametengeneza iko poa. Bili ikikuja utajua kwa nini Europe si ya mama yako. Unapatanga bili ingine kubwa, ameweka mpaka tax €150, sijui ameweka nini. Yaani pesa ya kulipia gari imeshinda ya yenye ulinunulia gari. Hey, jamani. So ukiwa Germany, I will advise you buy expensive cars. Just save, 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 save. Ama ukiwa unaweza lipia monthly like €300 per month ama 200, kitu kama hiyo, lipia. But chukua gari ya nguvu. Usichukue kitu second hand ama nini na nini. But so niko hapa nakazana. So acha niangalie nione kama nitampigia simu ni book appointment and then nitapeleka Monday. So I'll see you on the next one.